Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliofanyeje? Mfuko uliotoboka toboka. Unaweza kuwa unafanya kazi unapata mshahara, lakini mshahara wako haujui unafanya kitu gani. Unaweza kuwa umeajiriwa kuanzia, yani unakaribia miaka 5, lakini sasa hivi mtu akikuuliza hata kitu cha maana ulichokifanya zaidi ya nguo umejaza ndani, yani hakipo kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hazina yako umeiweka katika nguo, haujamtolea Bwana. Kwa hiyo leo tunajifunza namna ya kumtolea Bwana. Weka hazina yako katika madhabahu ya mbingu. Weka hazina yako katika mbingu. Majeshi, majeshi. Usiweke hazina yako hapa duniani, kwa sababu duniani kuna mambo mengi. Nondo na kutu wako karibu kuviharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema mnapa, lakini kama utakuwa una moyo wa kumtolea Mungu, hata hiyo kazi ambayo unaifanya, Mungu anazidi kukubariki. Kile kipato ambacho unakipata kinazidi kulindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta unafanya kazi, unapata mshahara, unaenda darajani, unajikuta umenunua mavitu hata ambayo hujapangilia. Hiyo yote ni Mungu jinsi gani anavyoamua kukufundisha kwamba hazina yako uiweke kwake mbinguni, usiweke duniani. Inafika kipindi umepanga bajeti kabisa, unajua mimi hapa mwezi huu lazima nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani, lakini najikuta umenunua vitu ambavyo mwenyewe hata huelewi, unajiuliza ule mshahara wote umeisha leo tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nondo na kutu ndio inajaribu kula hiyo pesa yako. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ujue kwamba hazina yako unatakiwa wewe uiweke mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unashangaa shangaa mjini, haujui hela yako inaenda wapi, yaani haujui unafanya nini. Itafika wakati kuna mtu ambaye anajaribu kumtolea Mungu kwa uaminifu, anaweka hazina yake mbinguni. Inafika kipindi unaona maendeleo na mshahara wake ni mdogo, lakini wewe mshahara wako ni mkubwa, kwa kuwa umeweka hazina yako katika mambo ya dunia, katika anasa, unajikuta pesa zako hazifanyi kitu chochote, mpaka unajiuliza kwa nini mimi nilikuwa nalipwa 700,000, mwenzangu analipwa 100,000, lakini mambo yake yameenda mbele, kwa sababu ameiweka hazina yake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mshahara wako ni kiasi gani, unatakiwa umtolee Mungu. Mungu ndo aliyekupa hiyo kazi, Mungu ndo aliyekupa kitu ambacho wewe mpaka sasa hivi unajivunia.